Mtazamo tu ambao ni sio sahihi sana, kwa sababu vyama vinavyoshindana sasa ni vyama 17 karibia. Ambavyo sasa ukiniambia vyama 17 viko kwenye mchuano hakuna upinzani, bila shaka nadhani ni mtazamo ambao sio sahihi. Lakini la pili, maandamano sio zao la propaganda za watu wawili watatu. Maandamano dunia nzima huwa ni zao la jamii. Sasa hatujaona sababu ambayo inaweza ikamfanya Mtanzania yeyote kuandamana. Hatujaona Watanzania kwanza wakiyazungumza hayo. Mimi nimewasikia watu wawili watatu na wao wanazungumza wakiwa chumbani, mwingine yuko labda Marekani, mwingine yuko sijui Canada, ni watu kama wawili watatu ambao wao wanatoa maoni yao juu ya kile ambacho wanakionelea, lakini wazo la kuandamana sio wazo la Watanzania halisi. Wazo la kusema kuna maandamano halitokani na jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo ni watu fulani wanaokusudia kuiweka jamii yetu katika hali fulani ya kuogofya ambayo jamii pia nayo imekataa. Ndio maana ukiangalia hata kwenye mitandao yenyewe maoni ya watu ni wachache sana ambao unaona washadadia hilo, na wao pengine wanatengenezwa na kundi hilo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna maandamano kwa sababu sababu za kuandamana hazipo, na Tanzania haina historia ya kupotoshwa na watu wawili watatu ambao wanataka mambo yaharibike kwa maslahi yao. Kwa hiyo tunaamini maandamano ni vichekesho, na kama kuna mtu labda anajiandaa hilo, labda wanajiandaa kuandamania chumbani yeye na mkewe na nini, labda hilo, lakini hatuoni Mtanzania ambaye yuko tayari kuharibu ustawi wa kila alichokichuma. Watu wana familia, watu wana mipango mikubwa ya maendeleo, ilani ya sisi imeahidi mambo makubwa miaka ijayo, lakini pia watu wana furaha. Na nimesema furaha haina maana kwamba kila mtu atafurahi. Kila mtu anafurahi kutokana na bidii yake. Kwa hiyo watu wote wanaofanya bidii bila shaka, hata kama hawana ukwasi mkubwa, lakini kama ile anaweza kwenda pala akakata chungwa akanywa, anaweza kwenda kule labda akakokota viazi. Ukienda mle Sabasaba unaipata nguo ya 3000 4000, ukienda kule unachukua mchele. Sasa nchi ya namna hiyo, nani utamwambia aende kuandamana katika hali hiyo? Wewe hapa kwa shilingi 10,000 unaweza ukiingia kule unakuja na mfuko umejaa. Sasa sidhani kama katika dunia ya sasa kuna nchi kama hizo. Kwa hiyo moja ya kusema Watanzania kwamba maisha ni mazuri, hata kama si kweli kwamba kila mtu mambo ni mazuri zaidi, lakini ni pamoja na kuhimilika kwa bei za vitu. Mimi hapa 20,000 nikipita hapa bajaji inaweza isitembee, inajaa kwa viazi, kwa mihogo, kwa nini, kwa tembele, unajaza na nini. Sasa nchi ya namna hiyo watu hawawezi kukubali kupotoshwa na watu wachache wawili ambao wanajaribu tu kujifurahisha. Kwanza mfahamu wanahabari, jamii, msingi wa jamii yoyote ni mkanganyiko wa kifikra. Hamwezi kupata watu ambao wote wanatizama mambo katika muono mmoja. Kwa hiyo tunasema katika lugha nyingine kwamba contradiction ile inayokuwa kwenye jamii huwa ndio chanzo cha kuibua fikra mpya ndani ya jamii. Kwa hiyo watu wanaozungumza hisia za hivyo watakuwa wanarifaa, unasikia mtu anakuambia kule Nepal, lakini hajui historia ya Nepal na kilichotokea Nepal. Huwezi ukalinganisha mfumo wa uongozi wa Nepal na hali ya mambo ilivyo na Tanzania. Utasikia mtu anakuambia kilichotokea Tunisia, lakini hajui Arab Spring chanzo chake ni nini. Kwa hiyo kuna namna fulani watu wanadakia dakia vitu ambavyo hawajui msingi wake. Kwa hiyo kunong'ona kwa watu wawili watatu ndani ya WhatsApp, kunong'ona kwa watu wawili watatu ndani ya Zoom haina maana kwamba hilo jambo limo ndani ya jamii. Mimi nakuhakikishia kwamba hakuna Mtanzania ambaye anataka sio tu kuandamana, hata hamu yenyewe ya hilo hataki kulisikia Mtanzania yeyote ambaye anajitambua.